Vya Young Africans.
Hakuna kinachokwamisha, ni swala la muda tu. Hakuna chochote kinachokwamisha, ni swala la muda tu. Muda sahihi ukifika, tutajua mustakabali, lakini so far I can say maongezi yanaenda vizuri na sioni kama kuna changamoto yoyote ambayo inaweza ikakwamisha so far, lakini swala la kusema tumemalizana na Yanga bado.
Lakini taarifa nilizonazo ni kwamba bado mnaitafakari ofa ya Yanga kwa sababu kuna ofa nono kutoka kwa wekundu wa Msimbazi, Simba Sports Club.
Unapoongelea ofa za hizi timu mbili zinakuwa plus minus, kitu ambacho Simba anaweza akaofa, sidhani kama Yanga anashindwa kuofa, au ambacho Yanga anaweza kuofa sidhani kama Simba anaweza kuofa. Kikubwa ni utayari wa mchezaji, sehemu gani ambayo anaiona sahihi ya kwenda kufanya kazi.
Na inavyoonekana Mwamnyeto anataka kung'atuka Young Africans, anataka kwenda kuvaa viatu vya Henock Inonga Baka.
Ndio maana nikasema maongezi yanaendelea vizuri, lakini unajua kwa kaliba ya mtu kama Mwamnyeto, kwa maana kwanza ni kapteni wa Yanga, lakini amecheza kwa manufaa makubwa Yanga, hajawa na mazingira ambayo club kwamba haimuhitaji. Hapana, club inamuhitaji. Kwa hiyo when it comes to decide katika situation kama hii, ndio maana inaweza ikachukua muda, kwa sababu kuna vitu vingi lazima pia uvifikirie, kubadilisha mazingira, lakini pia hizo offers ambazo tumeongelea, lakini pia swala la nyie wawili kukutana, kwa maana ya management na mchezaji na management ya timu pamoja. Hiyo ndio kitu ambacho kidogo kimeleta difference, lakini so far kwa maana ya mazungumzo na maongezi tunaenda vizuri, tunaenda vizuri.
Lakini ukweli ni kwamba ofa ya Simba ipo mezani, Carlos, bila kupepesa wala kung'atang'ata maneno,
Yes, ofa ya Simba iko mezani na ni nzuri pia,
na mnaitafakari
lazima tuitafakari pia.
na mnaweza kuifanyia kazi na kupita nayo. Mbona unacheka Carlos?
Ndio maana nikasema ni swala la muda, when time comes the time will also tell.
Tazama Bakari Nondo Mwamnyeto, endapo dili hili la kujiunga na wekundu wa Msimbazi litakuwa sawia sawia, unaona kuna kitu ambacho atakwenda kuadi katika kikosi cha Simba? Karibu.
Yes, tena kikubwa sana Simba watakuwa wamepata bonge la mchezaji tena kwa njia rahisi sana. Mwamnyeto ana hiyo experience ambayo Simba wanaitaka, lakini ana ubora kwenye game yake, ana vitu vingi sana ambavyo anaweza akaviboresha kwenye timu nyingi sana. Kwanza experience yake, height yake, kiumbo ni mkubwa, ana nguvu sana. Akiwa na mpira mguuni anaua utulivu, ana kasi, anaweza kweli kupambana na watu hewani. Then ni mchezaji ambaye kuna standard ambayo ameiset. Huyu ni national team player, sio kwa bahati mbaya, yani amekuwa ni mchezaji wa timu ya taifa mara kwa mara, tena amekuwa sehemu ya kikosi cha timu yetu ya taifa. Then amekuwa mchezaji ambaye ni mhimili pia kwenye timu yetu ya taifa. Huyu yupo kwenye eneo la ulinzi na moja ya maeneo ambayo national team yetu inaonekana kuwa ni imara sana ni eneo lake la kujilinda, na Bakari ni miongoni mwa wachezaji ambao wanaliunda hilo eneo la kujilinda kwenye national team yetu.
Kabisa.
Ameshacheza kwenye viwanja vingi vigumu. Kuna mechi sijui national team yetu dhidi ya Algeria, ametoka AFCON, amecheza michezo yote kama mchezaji wa kikosi cha kwanza akiwa na Young Africans, amecheza michezo mbalimbali ambayo imemuongezea exposure kama mchezaji. Then hata ukiangalia ma center back waliokuwepo nao Simba wana ma center back wengi ambao wenye uwezo mkubwa sana wa kucheza upande wa kushoto.
Ndio.
Yupo Che Malone anaenjoy zaidi kucheza upande wa kushoto, yupo Lawi huenda akawa mchezaji wa Simba next season, pia naye anaenjoy zaidi kucheza upande wa kushoto.
Yeah.
Upande wa kulia ni kama unapelea, hauna mtu. Kwa hiyo Mwamnyeto yeye ni center back ambaye anapenda pia kucheza upande wa kulia, kwa hiyo atakuwa anawapa option nyingine Simba kwamba yeye ni center back ambaye anaenjoy zaidi kucheza upande wa kulia, then ana hiyo leadership quality na ndio maana amekuwa team captain wa Young Africans.
Yeah.
Then ukiangalia pia kwenye kikosi cha Simba ma center back wengi waliokuwepo nao bado hawana ile leadership quality. Ni ma center back ambao wanapenda tu kutekeleza majukumu yao kama wachezaji, lakini sio aina ya wachezaji ambao wataiorganize ile safu ya ulinzi ama wataiongoza kiujumla. Lakini Mwamnyeto anaweza kuongezea hicho kitu, anaweza akaenda pale alafu akaweka ule uongozi wake, yeye akaiongoza ile safu nzima ya ulinzi. Kwa hiyo Ni perfect sign kama Simba kweli wataenda kukamilisha hili dili. Yaani kwanza ni bora, alafu ni mchezaji ambaye kwa mahitaji ya Simba mabox mengi anatiki. Yaani kila sifa za center back ambaye Simba atakuwa anamhitaji, hizo sifa zinapatikana kwa Bakari Nondo Mwamnyeto.
Wakati naitoa hii tetesi, bila shaka baadhi ya mashabiki wa Simba, baadhi yao ukipitia zile komenti zao wanakwambia Mwamnyeto amechoka, Mwamnyeto ni maji ya jioni. Kwako unakubaliana nao Hatimu Abdul?
Mchezaji yoyote ambaye anakuwa anapata changamoto ya kupata nafasi ya mara kwa mara kwenye kikosi ambacho anacheza, kuna wakati unaweza ukamwona kama amechoka katika namna moja ama nyingine, kwa sababu na yeye mwenyewe katika kikosi cha Young Africans Mwamnyeto amekuwa ni mtu ambaye kunakuwa kunaingia toka, kuna baadhi ya mechi ambazo anakuwa hatumiki.
Ndio.
Kwa hiyo pengine unapokuwa unamuona mchezaji katika hali kama hiyo, kunakuwa kuna ile nadharia ya kuhisi labda bwana, kama nafasi zenyewe kupata hapati, basi inawezekana huyu mtu pengine wala hawezi kuwa na mwafaka ambao ni mzuri pengine kwetu sisi, lakini hiyo pia inatokana na quality ya wachezaji ambao pia anakabiliana nao, na ndio maana kunakuwa kuna kupishana wakati mwingine kwenye kikosi cha Young Africans, ingia toka yeye na Jobu. Kwa hiyo ni ubora ambao unakuwa unaoneshwa na ndio ushindani ambao unaweza ukauona ambao wanaweza vile vile kuuleta. Kwa hiyo nafikiri inapokuja specifically kesi ya Mwamnyeto kujiunga na Simba mathalan, kitu cha msingi ambacho Simba watakuwa wamefanikiwa kukipata ni kupata mlinzi ambaye ni namba 5.
Ndio.
Kwa sababu ukiwatizama walinzi wote watatu ambao wamebaki, kwa maana kama Lawi atajiunga na Simba, then unamzungumzia Che Malone, ukijumlisha na Hussein Kazi, wote wale ni namba 4.
Yeah.
Wote ni mabeki ambao wana sifa za kutumwa, wakakabiliane na mshambuliaji, wasogee juu kidogo, wakagongane gongane na washambuliaji, lakini yeye anakuja akiwa kama ni namba 5, kitu ambacho hata Inonga alikuwa sio namba 5. Kwa hiyo unakuta mwisho wa siku anakuja na profile tofauti kwenye eneo la kujilinda ambayo Simba pia walikuwa wanahitaji, na hicho ndio kilikuwa kitu cha muhimu zaidi. Kwa hiyo anakuja akiwa na sifa kuwa ni kiongozi, lakini anakuja akiwa ni beki ambaye anakuja na profile ya namba 5 ambayo ya Simba walikuwa wanaonekana kuwa wanaikosa. Kwa hiyo nafikiri hicho ndio kitu ambacho ni muhimu zaidi kwa Simba kuweza kukipata kutoka kwa Mwamnyeto.